Ukishampa Yesu Kristo maisha yako, kitu cha maana zaidi cha pili unachoweza kufanya ni kuwekeza kwenye ukuaji wako wa kiroho. Kila Mkristo anaweza akatarajia kwamba kesho yake itakuwa bora kuliko leo, lakini unajua unaweza ukawa na matarajio ambayo sio hayana uhalisia, si ndio? Hasa ili matarajio yako yawe na uhalisia, lazima hayo matarajio yako, imani yako iwe na matendo, na hayo matendo yenyewe ni kuwekeza kwenye ukuaji wako wa kiroho. Tumepokea neema hapa, tumepokea upako, tumepokea nguvu ya Mungu. Sasa wewe kuonyesha kwamba hiyo nguvu ya Mungu unaipa ushirikiano ni kuhakikisha kwamba ufahamu wako unaenda sambamba na upako ulioko kwenye maisha yako. Usiwe na upako mwingi kuliko ufahamu. Biblia inasema it is not good to be zealous without knowledge. Usiwe na moto, usiwe na zeal, na passion, alafu ufahamu hakuna. The Bible says it's not good to be zealous without knowledge. So zeal is good, passion is good, but it should go hand in hand with what? With knowledge. So, yeah. Nataka nikupe concept chache tu kwa muda ambao ninao kuhusu spiritual growth. Kwa kila mtu anaweza akatarajia kwamba kesho yake itakuwa bora kuliko leo. Lakini mtu ambaye matarajio yake yatakuwa na uhalisia ni mtu ambaye anaitumia leo kukua, anaitumia leo kuwekeza kwenye ukuaji wake wa kiroho. Ukikua kiroho, hiyo ndio investment ambayo unaipeleka mbele kwenye maisha yako. Sasa kukua kiroho sio mchezo wa watazamaji. Yaani kama utakuwa kiroho, you cannot grow with your mind on the neutral. Yaani kama gari unavyoweka neutral afu ufikiri kwamba utakuwa. Ili uweze kukua kiroho, you have to engage a gear. Hebu mwambie mwenzako, you have to engage a gear. You have to engage a gear. Kuna muda mwingine unaweza ukajikuta umestaki kwenye matope, inabidi uengage gear yenye nguvu zaidi ili uweze kutoka hapo upige hatua. Kwa kukua kiroho unakuwa kwa wewe kushiriki. Kama tu ambavyo mtoto hawezi kuzaliwa leo alafu tukamweka tu nyumbani tukamfanyia nini zile si zinaitwa baby shower, si baby shower anafanyiwaga mama kabla hajajifungua sijui hata. Lakini hatuwezi tu tukaja tukamvalisha vizuri, tukamvalisha na kile kiriboni cha usoni, alafu hatujamlisha chochote, alafu tuje tutarajie kwamba baada ya wiki atakuwa amekua. Baada ya wiki atakuwa amekufa. Kwa nini? Kwa sababu growth is not automatic. Ili ukue lazima uwekeze kwenye ukuaji wako. Sasa kwa sababu ya muda wangu nita provoke your thinking. I'll just provoke your thinking with very few ideas that are in the book, then I believe you will get the book and you will read it. Lakini how many of you ni second generation Christians? Yaani wazazi wameokoka, wewe umezaliwa ukawakuta wameokoka. Wangapi wenu? Almost wote, si ndio? Nyie ambao wazazi hawajaokoka, nyie mliokokea wapi? Shule. Nyie mna neema kubwa. Hebu tuwapigie makofi wale ambao wazazi hawajaokoka afu wao wameokoka. Najua mimi mwenyewe nikitafakari maisha yangu, kama wazazi wangu wangekuwa hawajaokoka, sijui ningeokokea wapi kwa kweli. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Ndio maana yaani imagine wazazi wako wameokoka afu kupitia wao wewe umeokoka, alafu unatafuta sababu za kutokuwashukuru. Hivi mtu tu aliyekuletea wokovu wewe unatakiwa umshukuru kila siku hadi unakufa. Amekuletea neema ya wokovu. Inawezekana sasa hizi ungekuwa unacheza nini huko, zinaitwaje zile? Vigodoro. Unafikiri bila Yesu wewe usingecheza vigodoro? Lakini Yesu amekuja amekubadilisha. Yaani mtu aliyeweka maisha yake kwenye mstari akakuletea wokovu, una sababu nyingi sana za kumshukuru. Sasa wangapi ni third generation? Babu na bibi walikuwa wameokoka. Nilikuwa na mama mkwe wangu juzi, akawa ananiambia bibi yake yeye, yaani alikuwa ni mwinjilisti, bibi yake mama mkwe wangu. Kwa mke wangu ni kizazi cha nne. Kwa hiyo bibi alikuwa anaamka asubuhi anaamsha watu kwenda kanisani nini. Mama yake sasa ambaye ni bibi yetu sisi. Mama yeye yaani kuna siku tulienda kwake bibi huyo sasa anakaa Meru huko juu Arusha kule. Tulienda kumtembelea, hatujamwambia mtu yeyote. Ni mimi na mke wangu tumetoka si Arusha au Dar, tukaenda moja kwa moja tu tukapata wazo tu twende tukamtembelee, kwa hiyo tukapandisha huko juu milimani. Hana simu, hajawasiliana na mtu yeyote.
Tunafika tunakuta chakula kiko mezani. Tunamwambia bibi, anasema Roho Mtakatifu aliniambia kuna wageni wanakuja wawekee chakula. Simple as that. Kuna muda ananipigia simu, Roho Mtakatifu amemuonyesha vitu. Yuko ana miaka zaidi ya 80. Lakini Roho Mtakatifu anaongea naye kuhusu vitu vinavyoendelea ofisini. Anakuambia okay, nimeona 1 2 3, tumuombe Mungu. Kwa hiyo ni kama rada fulani hivi ambayo ina oversee. Hivi unaweza kumpa nini Mungu kwa ajili ya watu kama hao? Alafu sasa kuna mamake mke wangu, alafu kuna mke wangu. Kwa mke wangu ni kama fourth generation. Mimi ni second generation, yeye ni fourth. Kuna utofauti mkubwa. Sasa ninachotaka kusema, kuwa a second generation Christian au a third generation, it can be an advantage. Inaweza kuwa advantage, but you have to use it. Yaani kukulia kanisani au kuokoka ukiwa mdogo inaweza ikawa advantage, lakini ni hadi uitumie. Inaweza ikawa advantage, lakini ni hadi uitumie. Unajua kujenga mahusiano na Mungu inachukua muda. Kucultivate a strong relationship with God ni zoezi ambalo linachukua muda. Ndio maana watu wengi wanaookoka au wanaokuja kuwa serious na Mungu wakiwa na miaka 40 huko, yaani ndio unaanza kuwa serious na Mungu na miaka 40, wengi huwa hawaliishi kusudi la Mungu kwa utimilifu wake. Ataonja onja tu, kwa sababu hadi Mungu akutengeneze ukae sawa, uweze kufanya kile ambacho Mungu anataka ufanye kwa ukubwa wake, it takes years. Inaweza ikachukua hata miaka 15, 20, kulingana pia na bidii yako wewe mwenyewe. Sasa fikiria umeokoka una miaka 40, hadi Mungu amalizane na wewe, au umekuja kuwa serious na Mungu na miaka 40, hadi Mungu adili na maaddiction yako, amalize, aanze kubadilisha ufahamu wako, ugeuze kwa kufanya upya nia yako. Alafu hapo Biblia yenyewe unasomaga mstari mmoja tu ule unaopop up kwenye simu yako asubuhi. By the time yani unaweza kuwa chombo sasa ambacho Bwana anaweza akakitumia, tayari una miaka 75. Ni muda wa kwenda kuwa na Bwana, umekaribia sana, nguvu zimepungua. Unajua pia kuna umri wa kuanzisha vitu eh? Ndio maana kama una wito usisubirie hadi ustaafu. Yaani kama una wito inabidi utafute direction ya kimungu mapema, kwa sababu pia hata vitu, hata taasisi zina umri wa kukimbizana nazo. Hata familia kuna umri wa kukimbizana na familia. Kwa hiyo ninachokisema, kujenga mahusiano na Mungu inachukua muda. Kwa hiyo kama ulizaliwa kanisani ukakulia kanisani, maana you have advantage kwamba ulianza mapema. Ulikuja ukakuta system zishatengenezwa. Kwa hiyo unaweza ukapita hapo ukakimbia kwa kasi zaidi. Kujenga mahusiano na Mungu inachukua muda na huwezi kutegemea ibada peke yake. Principal mmoja wa Bible school mmoja wapo niliyosoma alituambia kwamba kwa mujibu wa tafiti, kwenda Bible school kwa miaka 2, yaani Bible school ambako unafundishwa neno asubuhi, mchana, jioni. Baada ya hapo mkienda discussion kwenye vimbweta, mnaenda kudiscuss Biblia, assignment ni Biblia. Kwenda kwa miaka 2 ni sawa na kwenda kanisani kwa miaka 20. Yaani hizi ibada unazoenda za fellowship na Jumapili, kusanya miaka yako 20 ni sawa tu na mtu alienda Bible school miaka 2 akasoma semester 4. Kwa that should tell you kwamba kutengeneza mahusiano na Mungu ni ukiwa unaenda kanisani tu, unaishi kwenye ratiba zako za maisha ya kila siku, usipokuwa intentional itakuchukua miaka 40 kujenga mahusiano na Mungu yanayoeleweka. Na muda unakimbia. Unajua changamoto ni kwamba Mungu yeye ni wa milele. Kwa Mungu yupo, yani wewe utakuja utapita, ajenda ya kimungu usipoitimiza atachukua atampa mwingine. Anamwambia, anamaliza kumzika Musa afu anageuka tu anamwambia Joshua, Musa mtumishi wangu amekufa. Kwa hiyo wewe sasa ndo jitie nguvu, wewe ndo unakwenda kuwarithisha watu wangu Israeli. Yaani Mungu hata hafanyi msiba kwanza kwamba Joshua, hebu kwanza tuwe na siku 40 za maombolezo. Mungu anamaliza huko, anageuka, anatoa maelekezo kwa mtu anayefuata. Kwa wewe usipofanya wajibu wako, nafasi yako, Mungu waga habadilishi mpango wake, anabadilika mtu tu. Kwa hiyo usipokuwa kwenye mstari, Mungu atachukua mtu anayefuata, kwa sababu ajenda ya kimungu lazima itimie. Lakini wewe na mimi sasa ndo tuna wajibu. Kwa hiyo tunaweza tukatumia privilege tulionayo ya kuanza mapema kuweza kucultivate mahusiano yetu na Mungu na tukakua kiroho. Nilivyomaliza masters yangu ya theology, nilihubiri mahali kanisa fulani. Sasa nilikuwa na mke wangu kwenye hiyo ibada. Tulivyotoka pale, nafikiri mke wangu ule ujumbe ulimgusa, kwa hiyo akajua Kwa namna yoyote, labda alikuwa pia hajawahi kunisikia nikuhubiri. Kwa akajua kwa namna yoyote huu ujumbe utakuwa umetoka Masters huu. Kwa hiyo tulivyotoka pale akaniambia hivi, kwenye vile vitu ulivyohubiri leo ni vingapi umetoka navyo Masters? Ndio nikakumbuka sasa, nikaanza kufikiria. Nikamwambia labda kama 15% hivi. Kwa hivyo vingine umevitoa wapi? Nikamwambia ni hivyo vingine, kuna vitu nilihubiri ile siku nilijifunza niko form 1, form 2. Advantage ya kuwa nani? Ya kuwepo, ya kukulia kanisani, ya kuwa second, third generation Christian. You have an opportunity to learn early if you use it. Hivyo vitu havikuingia by osmosis. Nilikaa chini nikajifunza kipindi fulani cha maisha yangu. Yesu anasema mwalimu mzuri ni anachukua vitu vya zamani na vipya, si ndio? Maanake vya zamani vipo pia. Ni wakati tu, yaani ndani yako vinatakiwa viwe vimejaa vitu vya kimungu. Mungu mwenyewe anachagua sasa hivi tuvuvie vipi? Nivuvie kipi sasa hivi kwa ajili ya wakati ambao upo. Sio kwamba siku ukiambiwa unahubiri ndio unaanza kutafuta ujumbe. Yaani jumbe zinatakiwa ziwepo tu nyingi huko ndani. Neno limejaa, ufahamu umejaa, illustrations zimejaa. Roho Mtakatifu anachofanya anavuvia tu kimojawapo ambacho anaona huu ndio wakati wake kiende. Sasa that is an advantage that we can use, na hiyo advantage tunakuwa nayo kama tumekulia kanisani. Ukiwasoma kina Bonnke, mnamfahamu Bonnke? Najua niye ni Gen Z. Gen Z inawezekana Bonnke hamumjui kabisa. Mshawahi kumsikia Bonnke? Ukiwasoma kina Bonnke, Bonnke alikuja Afrika akiwa kijana mdogo, early 20s, 20, 21, yeye na mke wake wamekuja. Kina T.L. Osborn, T.L. Osborn, mnamsikia T.L. Osborn? T.L. Osborn alianza, yani ameoa sio na miaka 17. Walianza huduma mapema kina Billy Graham, they started very early, very young. Sasa unakuja kukutana na Bonnke akiwa mwishoni mwa maisha yake ameleta watu milioni 60 kwa Yesu. Unafikiri ni neema peke yake? Ni neema ya Mungu, lakini hao watu milioni 60 ni kwa sababu pia alikuwa na miaka zaidi ya 50 ya kuhubiri Injili. Kwa hata akileta milioni 10 10 kwa siku bado atakuwa na impact kubwa. Timing is of essence. Sasa changamoto yetu, umri kama huu ambao tulitakiwa tuwe tunakuwa kiroho kwa kasi, tunaingiza ufahamu wa kimungu. Huu umri tunaotumia kucheza magemu, tunaotumia kubeti, kuangalia mpira, alafu baada ya hapo sasa miaka ikishaenda ndo tunaanza sasa kutamani kufanya vitu vikubwa wakati hatuna msingi. Kwa sasa hivi Mungu alichokifanya, amekupa muda wa kutengeneza msingi, wa kuchimba msingi. Na kuchimba msingi ndio sehemu muhimu zaidi kwenye jengo. Yaani ni bora uwe na msingi wa ghorofa 10 afu ujenge ghorofa moja kuliko uwe na mpango wa kujenga ghorofa 10 afu umechimba msingi wa chumba kimoja. Kwa sababu Mungu hatakuruhusu uongeze hizo zingine. Kwa hiyo concept ya kwanza ambayo nataka uipate ni ukweli kwamba being a second generation Christian can be an advantage. It can be an advantage if you use it. Mimi sijapigana vita ambazo wazazi wangu walipigana walipookoka. Kile kiwango cha vita walizopigwa, kulogwa, kufanyiwa kila aina ya chochote walichofanyiwa, mimi sijawahi kupigana hizo vita. Kwa maana yake huo muda waliotumia kupigana wao, mimi natakiwa niutumie kukua kiroho. Kwa hiyo na advantage ya kuwa second generation Christian, but only if I use it. Lakini kitu cha pili, kukua kiroho ni uamuzi. Kukua kiroho ni uamuzi ambao wewe mwenyewe unaufanya. Yaani unaamua kwamba sasa unataka kukua kiroho. Nakumbuka kipindi kile walikuja hapa timu ya Ivory Coast ya kina Drogba miaka ile. Walikuja wakacheza na timu yetu ya taifa. Mlikuwa mko form ngapi? Inawezekana hata hamkuwa hamuoni hiyo kwenye TV, labda mlikuwa la sita huko la saba. Lakini waliwahi kuja hapa kina Drogba sio miaka mingi. Sasa niliona kwenye vyombo vya habari kipindi hicho kwamba muda wote ule mechi inaendelea, Drogba alikuwa anapiga story na yule beki anayetakiwa kumkaba. Sio alikuwa Cannavaro, sio alikuwa nani. Anamuuliza yeye kwa nchi yenu ikoje hapa, anamuelezea. Hapo mechi inaendelea kule, watu wanacheza, yeye wanatembea, anamuuliza maswali. Alafu baadaye nafikiri si kama kipindi cha pili, sikumbuki. Ni kama tu akaamua, akasema ah, hebu saizi ngoja nikafunge kwanza. Akaenda kweli, ni kama yani alikuwa ameamua kujiactivate sasa, na kweli akaenda ikapigwa cross, akamzuia mtu na mkono akafunga kichwa. Na nafikiri si ndio goli pekee tulilofungwa, sikumbuki sana details. Lakini nakumbuka hiyo story kwamba aliamua, yani ilifika muda akaamua, bwana, hebu ngoja saizi nikafunge. Sasa kwenye kukua kiroho pia inatakiwa ufike mahali uamue kwamba bwana, sasa hivi Nafikiri nimefanya mchezo muda wa kutosha, naanza kuwa serious na maisha yangu ya kiroho, naanza kuwa serious na ukuaji wangu. Paulo anawaambia Waebrania kwenye Waebrania 6 mstari wa kwanza, anawaambia basi sasa tutoke katika yale mafundisho ya msingi kuhusu Kristo, tupige hatua kufikia ukamilifu katika kuelewa kwetu. Tufanyeje? Tutoke. Anawaambia ni maamuzi yetu sisi, tutoke katika yale mafundisho ya msingi kuhusu Kristo. Tuache kufundishana mafundisho ya uongofu wapya kila siku. Tuache huu mchezo wa kuanguka na kuamka na kutubia kazi za zilizokufa kila siku. Tupige hatua. Biblia ya Kiingereza inasema kwenye hapo kwenye mstari inasema let's go on to maturity now. Paulo anawaaja anawaambia now it's time now to go on to maturity. Tuamue sasa kwenda kwenye ukomavu sasa wa kiroho. Tuache kucheza michezo ya kuamka na kuanguka kila siku. Kwa hiyo kukua kiroho ni uamuzi ambao unafika mahali unaufanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu kukua kiroho ni uwekezaji. You have to invest in your spiritual growth. You have to invest in your spiritual growth. Kuna muda nakaa na mtu ananiuliza maswali, alafu anatamani nikae naye siku moja tu, alafu awe ameshaelewa vitu vyote. Lakini mimi mwenyewe sikuelewa vitu vyote siku moja. Yaani I have had a lifelong of learning, lakini bado ikabidi niende na shule, kwa sababu kukua kiroho ni uwekezaji ambao sio wa siku moja, ni uwekezaji ambao una compounding effect. Unatakiwa uelewe vitu taratibu, vinajipanga, vinaingia, vinajipanga. Kwa hiyo unavyoendelea kuwekeza ndivyo ambavyo ufahamu wako unakuwa. Lakini pia kukua kiroho ni silaha muhimu ya kukuwezesha kushinda vifungo kwenye maisha yako. Unajua shetani anajua kwamba namna ya kukupunguza wewe kasi ni kukuletea vifungo. Huo umeokoka ndio, lakini you are bound. You are bound. Kuna mtu alisema man is born free but is everywhere in chains. Is everywhere in chains. Sio alikuwa nani? Alikuwa mwanafalsafa gani? Watu wa sociology mko wapi? Kwa vifungo ni very common, lakini namna mojawapo ya kushinda vifungo kwenye maisha yako ni kukua. Endelea kunipa hiyo background. Isaya 10:27. Isaya 10:27 anasemaje? Nitasoma kwenye Biblia ya NIV. Anasema, in that day the burden will be lifted from your shoulders, the yoke from your neck. The yoke will be broken because you have grown so fat. Hebu sema, because I have grown so fat. Sasa mstari huo huo ukienda kwenye Biblia ya Amplified anasema the yoke shall be broken because of fatness which prevents it from going around your neck. Isaiah anatumia very powerful illustration au anakuchorea very powerful picture. Anasema anatumia picha ya ng'ombe au ya ndama ambaye anatumiwa kulima, kwa amefungwa ile nira. Unajua zile nira za kufungia, hata kwenye picha mmeona, si ndio? Ng'ombe wanafungwa nira ya kuvuta ile jembe. Sasa anasema mojawapo ya njia ambazo Mungu anazitumia kuvunja hiyo nira hiyo ni kumlisha huyu ndama. Ndama anashiba, ananenepa kiasi kwamba hiyo nira haiwezi tena kuzunguka kwenye shingo yake. The yoke shall be broken because of fatness. So the yoke can no longer go around the neck. It can no longer go around. Kwa kuna muda inabidi ukiona ni mtu ambaye una struggles na addictions, una struggles na vifungo. Na nikisema addictions msifikirie vitu vikubwa sana. Kuna watu addiction yako wewe ni social media. Huangalii vitu vibaya, lakini unatumia muda mwingi sana. Unahama tu kutoka WhatsApp unaenda Instagram, unaenda TikTok. Alafu na hivyo kuna Wi-Fi. Kwa hiyo unajikuta that is your. Kuna mwingine addiction yake ni miziki ya kidunia. Mwingine addiction yake ni chakula. Addiction ni eneo lolote ambalo umepoteza uwezo wako wa kujizuia. Paulo anasema vitu vyote ni halali kwangu, lakini sio vyote vifanyaje? Vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Kwa kitu chochote kikikutia chini ya uwezo wake, hiyo ni addiction. Wengine addiction ni betting, wengine ni football, mpira. Sasa namna ya kuvunja kifungo, yaani wewe achana na kupambana na kifungo.
Hamishia focus yako kwenye kukua kiroho. Yaani hicho kifungo kipaki, focus on God. Focus in prayer and reading the word of God, reading spirit inspired books, listening to sermons. Focus kwenye hiyo, yani starve that addiction to death. Unajua addiction huwa zinakula, eh? Vifungo huwa vinakula. Ukikutana na mtu ambaye huwa anaangalia pornography, huwa haianzi kama pornography. Inaanza kama anaangalia picha, amefollow watu huko, wanamuziki wa duniani na macelebrity hawa, anaangalia wamevaa vibaya, kwa hiyo inamtrigger. Baadaye anahama anaenda tena kwenye muziki, anaangalia mabongo flavor, anamtrigger. Baadaye anajikuta haamki tu. Mtu mwenye Roho Mtakatifu haamki tu asubuhi akaangalia pornography. Inaanzia mahali. Kwa hiyo energy inakuwa created, baadaye anajikuta energy imekuwa created and it cannot be destroyed. Si ndio mnasema hivyo kwenye physics? Energy cannot be destroyed, it cannot be created, it cannot be destroyed, but it can be transformed into. Sasa anajikuta mwisho wa siku energy imekuwa created, halafu hawezi kuidestroy, halafu inamsumbua, akili haikai sawa kwa sababu ana energy ambayo hakutakiwa kuwa nayo. Na hapo ndiko ambako masturbation zinatokea, kwa sababu that energy has to be transformed into something else. Sasa hiyo energy itakiwe transformed iwe mtoto kwenye ndoa, lakini kwa sababu umeruhusu vitu ambavyo ni kabla ya wakati wake, unajikuta imekuwa transformed, sometimes imefungua mlango wa mapepo ya kuataka. Lakini ninachokisema, ninasema kwamba unachotakiwa kufanya ni kutoa focus yako kwenye kifungo, ufocus kwa Yesu. Ufocus kwa Yesu. Mimi nilikuwa napenda mpira sana sana. Kwa hiyo sasa hadi nimeoa na familia, nimeanza kuwa serious na Mungu, bado nilikuwa napenda. Yaani nilikuwa nikifika kabla Jumamosi naanza kuanza kuangalia mpira saa 8. Nitaangalia EPL itaisha, kipindi hicho Ronaldo yuko Italy kule Juventus, nitamwangalia Ronaldo. Nitoka kwa Ronaldo Messi anacheza, nitaachaje kumwangalia Messi? Kwa hiyo nitaangalia. Najikuta by the time namaliza kuangalia mpira ni saa 6 usiku. Hivi ukimaliza kuangalia mpira saa 6 usiku kuna ibada tena ya jioni hapo. Kwanza umebaki mwenyewe sebuleni, si ndio? Alafu bado hapo kuna UEFA pia. Kuna nini? Kwa nikajikuta tu kuna vitu baada ya vitu baada ya vitu. Sasa siku moja nilivyoanza kufocus kuwa serious sasa na maisha yangu ya kiroho. Nilivyoanza kuwa serious. Siku moja nimekaa kwenye conference moja. Roho Mtakatifu tu akaniuliza kwamba hivi unatumia shilingi ngapi kwenye TV kwa mwaka, kwenye DSTV. Kwa nikatoa simu yangu. Nilikuwa nimekaa nyuma kule mwisho. Nikaanza kucalculate. Nikakuta natumia zaidi ya 500,000 zaidi. Kwa sababu kuna muda inabidi nilipe 80,000 na ngapi si kwa ajili ya DSTV ya kuweza kuona UEFA. Nikasema tu hapana, hivi hela mbona kama ningeweza kufanyia mambo mengine. Kwa pale pale tu, kwa sababu ilikuwa nimefocus hapo, nilikuwa nafikiri nimetoka kwenye maombi na nini. Nikaamua tu kwamba kuanzia leo sitalipia DSTV. Nikarudi nyumbani, mimi ndio peke yangu nilikuwa mpenzi wa TV, kwa hiyo hata hakukuwa na mtu wa kumwambia mambo mengi. Nimetoka hapo, siku nyingine tena nimetoka kwenye maombi, nimerudi alfajiri, nimeamka nataka kwenda kuomba. Nimefungua mlango wa sebleni nikaiona TV mbele hapo. Roho Mtakatifu akaniambia chukua hii TV peleke kanisani. Kwa hiyo nikachukua TV yangu ya inchi 55 nikaipanga kwenye gari nyuma pale vizuri. Nikaweka na mito isije ikavunjika, nikaipeleka kanisani. Kwa hiyo nikabaki na dishi, sina screen. Kwa hiyo nikasema sasa nitakuwa nafanyaje? Basi angalau niwe naangalia mechi yangu moja kwa wiki ya Chelsea. Kwa hiyo nikawa naenda kuangalia nje. Kwa hiyo naweza nikawa nimetoka kuomba tatu kavu, alafu nimerudi Jumamosi asubuhi. Jumamosi jioni naenda tu sehemu pale karibu na nyumbani kwangu, naenda kuangalia mpira. Sasa nimefika pale nimekaa siku ya kwanza, Roho Mtakatifu akaanza. Nataka nikuonyeshe kwamba ukianza kuwa serious na ukuaji wako wa kiroho, shingo itakuwa nene kiasi kwamba addiction haiwezi kukaa na wewe, vifungo haviwezi kukaa. Nimekaa pale, Roho Mtakatifu tu akaanza ndani yangu kuimba Zaburi ya kwanza ile, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakwenda katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Sasa unajua kwenye mpira pale ndo mizaha yote inafanyika, si ndio? Mara mtu amekosa goli, kuna mtu hapa ametukana, siku ya mtu amefanyaje. Watu wastaarabu tu ambao ukikutana nao Jumatatu ni watu wa smart kabisa.
Roho Mtakatifu ni kama aka press play hapo. Wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, wala hakuketi barazani pa wenye. Kwa mwanzoni nikawa najifanya lakini mimi sijaketi barazani pa wenye mizaha. Lakini baadaye nikajiuliza barazani pa wenye mizaha ni wapi? Nikagundua kwamba kumbe ndo hapa. Yaani mimi ndo nimeketi hapa barazani pao. Alafu sasa akaendelea kuniambia bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Na hapo nilikuwa nimetoka kumwomba Mungu anifanikishe kuna baadhi ya mambo yangu fulani nilikuwa nafanya. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa wakati wake, wala jani lake halinyauki, na kila alifanyalo. Huo ni mstari wa tatu, litafanikiwa. Sasa Roho Mtakatifu akaniambia, ni wewe mstari wa tatu mbali, hata hatufiki. Kwa hiyo ushashindwa mstari wa kwanza hapo. Kutokukaa tu barazani pa wenye mizaha umeshindwa. Wewe tutafika mstari wa tatu saa ngapi? Then my decision was made. Baba bwana, I'm packing football. There is something better. Ngoja nilewe kwanza na Roho Mtakatifu. Huwezi kuamini mwaka huu kombe la dunia si ndio limeisha juzi. Sisemi kuangalia mpira ni vibaya kwangu mimi, na labda na wewe kama Roho Mtakatifu anaongea na wewe itakuwa ndio wewe siku yako imefika. Lakini kwangu mimi it was something that God wanted me to get rid of. Kombe la dunia limeisha, lakini nimeangalia mechi moja. Mechi ambayo nimeangalia full mwanzo mwisho, nimeangalia finali, na ni kwa sababu nilikuwa nimetoka kuhubiri kwenye Fire Conference Moshi, ndio jioni sasa napumzika, nikakutana na mechi ya mwisho ya kombe la dunia. Kwa mtu ambaye alikuwa addicted, hiyo ni kitu kidogo hicho? Sio kitu kidogo. Lakini that addiction ilivunjika baada ya mimi kuanza kufocus kwenye ukuaji wangu wa kiroho. Sasa one of the ways of breaking addictions is to focus in your spiritual growth. Mkristo ambaye hakui, nataka nikwambie vitu hapa viwili kuhusu Mkristo ambaye hakui. Mkristo ambaye hakui, asipokuambia kwamba yeye ni Mkristo hutajua. Yaani kama kitu pekee kinachosema wewe ni Mkristo ni hadi useme, maanake there is a problem with your growth. There is a problem with your growth. Kama unahitaji kunena kwa lugha ili watu wajue kwamba umeokoka, maanake kuna shida na ukuaji wako. Kwa sababu lugha hiyo ni zawadi Mungu amekupa, lakini wokovu wako unatakiwa uonekane kwenye tunda la Roho. Na tunda la Roho linakuwa, tunda linakuwa, zawadi unapewa, vipawa, karama, kuimba, kuhubiri, hizo ni zawadi Mungu amekupa. Lakini tunda, the fruit of the Spirit, hilo linakuwa. Kwa hiyo uwekezaji unaofanya kwenye ukuaji wako wa kiroho tutauona kwenye tunda la Roho. Mtu ambaye anakuwa, Mkristo anayekuwa, kadri siku zinavyoenda ndivyo ambavyo atakuwa anaendelea kuidhihirisha ile tabia ya Kristo. Ataendelea kuwa mtu mwenye upendo, ataendelea kuwa mtu mwenye uvumilivu, ataendelea kuwa mtu mwenye utu wema, ataendelea kuwa mtu mwenye kiasi, ataendelea kuwa mtu mwenye fadhili. Yaani zile elementi zote za tunda la Roho utaziona kwenye huyo mtu. Kadri siku zinavyoenda ndivyo ambavyo zitakuwa zinaendelea kuonekana. Yaani inawezekana mtu ameokoka leo ambaye hajui kushare kabisa, yaani vitu vyake vyote ni vya kwake. Hata ndala huwa ukivaa ndala zake ukaenda kuogea atakununia wiki mbili. Lakini akiendelea kuukulia wokovu, tunatarajia ukija wiki ijayo ukute kuna improvement kidogo. Labda alikuwa akirudi anaziweka kwenye mfuko, anaziweka kwenye begi. Lakini sasa hizi unakuta ameacha kuziweka kwenye begi, anaziweka uvunguni labda. Kwa hiyo ukiangalia chini unaweza ukazichukua ukazitumia. Kwa kuna improvement. Next time anazisogeza karibu zaidi. Kwa kuna kitu fulani kinaendelea ndani yake huyo mtu. Kwa Mkristo anayekuwa ni Mkristo ambaye mara zote kutakuwa kuna badiliko jema ndani yake linaonekana. Tabia ya Kristo inaonekana. Paulo anawaambia Wagalatia, until Christ is formed in you. Kristo atakuwa anaendelea kuumbika ndani ya huyu mtu kadri siku zinavyoenda. Huyo ni nani? Ni Mkristo ambaye anakuwa. Paulo anawaambia Wagalatia kwenye Galatia 4:19, vitoto vyangu ambao kwamba nawaonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Wagalatia 4:19 hiyo. Kwa Mkristo anayekuwa ni Mkristo ambaye Kristo ataendelea kuumbika ndani yake. Mkristo anayekuwa ni Mkristo ambaye hataishi kwa hisia. Yaani hatafanya vitu kwa jinsi anavyojisikia yeye hiyo siku. Ukiona bado maamuzi yako kama Mkristo yanategemea unajisikiaje, umeamkaje, Ujue bado wewe ni mchanga. Watu wanaofanya hivyo ni watoto wadogo. Mtoto mdogo akiumwa na njaa anataka kula. Kwa hiyo ikifika Ijumaa siku ya maombi ya kufunga, ameamka asubuhi hajisikii, ana njaa zaidi siku hiyo, atakula. Kwa nini? Kwa sababu anaendeshwa na hisia zake. Lakini mtu mzima kiroho, Mkristo anayekuwa ni Mkristo ambaye anafanya jambo sahihi hata kama hajisikii kufanya. Anafanya kwanza, afu hisia zitakuja baadaye. Mkristo anayekuwa ni Mkristo ambaye anatoa uzito mdogo kwenye vitu vya kidunia. The world is not appealing to him or her. Waebrania 11:24. Waebrania 11:24, 26 inasema, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima. Hebu sema alipokuwa mtu mzima. Asante. Akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima. Wakati akiwa mdogo Musa aliona ni sawa kupata furaha. Unajua Misri inawakilisha nini? Misri inawakilisha dunia na mambo yake na anasa zake. Sasa Musa alipokuwa mtoto aliona ni sawa. Aliona ni sawa kuitwa mwana wa binti Farao, kutambulishwa na ulimwengu, kutambulishwa na dunia, aliona ni sawa. Aliona, lakini alivyokuwa mtu mzima akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu, yaani kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Mkristo ambaye ni matured hafanyi vitu ambavyo anajisikia vizuri akiwa anafanya, alafu anajua baada ya hapo vinamhuzunisha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni level, ni stage ya ukuaji ya kufanya vitu kwa vile ambavyo unajisikia ukiwa unafanya. Lakini Mkristo ambaye ni matured anachagua kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika anasa za dunia kwa kitambo. Hivyo ndivyo ambavyo Musa alikuwa. Kwa wakati unavyokulia wokovu, utagundua kwamba mambo ya dunia yanaacha kuwa appealing kwako, yanaacha kukufurahisha, unaacha kufind pleasure kwenye kujifurahisha kwenye vitu vya kidunia. Na hata kama hiyo inamaanisha kuteseka, huko tayari uteseke pamoja na watu wa Mungu. Mkristo anayekuwa ni Mkristo ambaye atatoa uzito zaidi kwenye mambo ya kiroho, spiritual things, vitu vya kiroho. Yaani moja ya vitu ambavyo vinakuonyesha kwamba wewe unakuwa ni kwamba mambo ya kiroho yatakuwa na uzito mkubwa zaidi kwako kuliko vitu vingine. Kuna mtu inawezekana hajaja hapa leo na yuko saizi anaangalia series au yuko amelala au alikuwa anaweza asisafiri lakini amesafiri. Kwa nini? Kwa sababu mkesha wa shukrani kwake sio kitu cha ajabu hivyo, sio kitu chenye uzito hivyo kwake. Hizo ni dalili za Mkristo mchanga. Mkristo mchanga. Biblia inasema hivi kuhusu Esau kwenye Mwanzo 25:34. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala, akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hebu sikiliza hapa mwishoni. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Hivi haki ya mzaliwa wa kwanza ilikuwa ni nini? Kilikuwa ni cheti? Kilikuwa ni kitu cha kiroho, ilikuwa ni baraka ya kiroho, ilikuwa ni ile kuwa sehemu ya ile lineage ya Masihi, kuwa patriarch ambaye Masihi atakuja kuzaliwa kutokea kwake. Kwa hiyo tulikuwa tunatakiwa tuseme Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Esau. Lakini muangalie jamaa mwenyewe hapa, naona what is that? Akadharau haki ya uzaliwa wa kwanza. Ni mtu aliyekuwa anadharau vitu vya kiroho, mambo ya rohoni, mambo ya maana. Mkristo mchanga anadharau maombi, anadharau mifungo, anadharau mikesha kama hivi, anadharau neno, anadharau vitabu vyenye hekima, maarifa ya kimungu. Vitu vya kiroho kwake sio vitu vya maana. Bado yuko kwenye level ya angalia hapa kitu kingine ambacho anasema Esau kwenye Mwanzo 25:32. Mwanzo 25:32 Esau anasema, Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Hivi njaa kweli, njaa ya siku moja inaweza kumuua mtu?
Huyu ni mtu tu ambaye alikuwa hathamini vitu vya kiroho. Yaani kama vile alikuwa tu hajapata fursa tu ya kubadilishana na mtu hii haki ya uzaliwa wa kwanza, apewe kitu kinachoonekana. Yaani amepewa tu bakuli moja la dengu, akatoa kitu chenye thamani cha kiroho kama haki ya uzaliwa wa kwanza. Dada zangu, kabla hujamkubalia kaka akija kwako, usiangalie jinsi anavyonena kwa lugha. Angalia uzito anaoutoa kwenye vitu vya kiroho. Anatoa uzito kiasi gani? Nilikuwa naongea na mdogo wangu mmoja, akawa ana sita sita kama huyu mtu amkubalie au asimkubalie. Nikamuuliza maswali tu machache, nikamwambia huyu jamaa tangu mmeanza kuwa mahusiano mwaka sasa hivi, ashaye kukutia moyo mfunge hata siku moja? Asema yani kufunga mimi ndo namtiaga moyo. Ameshaye kukutia moyo mje kwenye maombi ya Ijumaa kanisani? Asema Ijumaa kwa kweli mimi sijawahi kumuona, lakini Jumapili huwa anakuja. Jumapili kila mtu anaendaga kanisani, hata mapepo huwa yanaenda. Kwani kwenda kanisani Jumapili ni sifa hiyo? Lakini mtu ambaye anathamini vitu vya kiroho, mtu ambaye hatoi uzito kwenye mambo ya kiroho, huyo ni mtu hatari. Huyo ni ndugu yake Esau. Esau anasema hivi, itanifaa nini? Hivi kweli kuwa patriarch, kuwa kwenye uzao wa Masihi ni kitu kisichofaa? Ni mtu tu ambaye alikuwa hatoi uzito kwenye mambo ya kiroho. Alikuwa hatoi uzito kwenye mambo ya kiroho. Biblia inasema kwenye Hesabu 32, namalizia hapa. Hesabu 32 inaongea kuhusu wana wa Israeli walivyofika pale Yordani. Wana wa Israeli walivuka Yordani kuingia Kanani, si ndio? Sasa walivyofika pale Yordani, wakawapiga pale kina Ogu mfalme wa Bashani, zile falme tano pale. Wakawashinda. Halafu baada ya pale Biblia inasema kuna kabila mbili na nusu. Kuna kabila mbili na nusu. Kabila ya Ruben, Gadi pamoja na nusu ya kabila ya Manase. Hawa wakamfuata Musa. Musa alikuwepo bado kipindi hicho. Wakamwambia Musa, sisi hatutaki kuvuka Yordani. Sisi tupe tubaki huku huku upande wa mashariki. Sasa kumbuka hili eneo la ng'ambo ya Yordani lilikuwa ni sehemu ya nchi ya ahadi, lakini ilikuwa ni mwanzoni. Yaani kwa mfano kama ni Dar es Salaam, hii ilikuwa labda ni Kibaha huko, lakini nchi ya ahadi ni Dar es Salaam. Kwa ilikuwa ni nje. Nchi yenyewe ya ahadi kitovu chake ilikuwa unavuka Yordani unaenda upande wa magharibi huko. Na huko Musa hakwenda. Kwa haji hapa Musa alikuwepo. Kumbuka Mungu alimwambia Musa hatafanyaje? Hataingia. Kwa kama Musa yupo manake ni nchi ya ahadi. Manake bado, yani ndo kwanza tu wameanza, yani ndo kwanza. Lakini majamaa haya ambayo yanaangalia vitu vya nje vya mwilini, yameshaona malisho ya ng'ombe zao, washaona maji, wanamfuata Musa, anambia sisi hatuna haja ya kuingia huko tena. Sisi tuache hapa. Tuache hapa. Watu ambao wanatoa uzito kwenye nini? Kwenye vitu vinavyoonekana. Hiyo ni dalili ya uchanga. Sasa matokeo yake yalikuwa ni nini? Namaliza na hii. Matokeo yake Musa aliwaruhusu, walimshurutisha. Ukisoma hiyo Hesabu 32, walitumia nguvu nyingi sana kumshawishi hadi wakamwambia sisi tuko radhi, tutawaacha watoto wetu hapa na wake zetu hapa, tutaenda kupigana huko. Na unajua walipigana miaka mingapi? 14 years. Studies zinasema walivyoingia huko na wenzao, kwa sababu Musa aliwaambia kama mnaenda lazima mkawasa, kama mnabaki lazima kwanza mvuke. Tena hiyo ilikuwa ni idea yao wenyewe kwamba tutavuka sisi, tutaenda kupigana kwa ajili yao, alafu tukishamaliza ndo tutarudi, lakini hapa tutabaki. Kwa hiyo wakajenga maboma, wakaacha watoto wao na wake zao, wakaenda kupigana. Historia inasema walipigana kati ya miaka 7 hadi 14. Fikiria umeacha familia 7 to 14 years. Ni watu ambao priority zao zilikuwa haziko sawa. Yaani walikuwa wanaona vitu vya nje, vitu vya mwilini, walikuwa hawatoi uzito kwenye vitu vya msingi. Halafu sasa matokeo ya kubaki huku ng'ambo ya Yordani ilikuwa ni nini? Kwanza wakajikuta wamejitenga na maisha ya kiroho ya Myahudi wa kawaida, kwa sababu sanduku la Bwana pamoja na hema ya kukutania vilikuwa kule magharibi, kule ambako zile kabila nyingine zilikuwepo, zile 9.5, kama sio 10, 10.5, si 9.5, 10.5 zilipokuwepo kule. Sasa kwa maana yake Huyu mtu wa huku wa Gadi huku na Manase akiwaza kwenda kanisani, kwenda kwenye hema ya kukutania, kizuizi cha kwanza ulikuwa ni mto Yordani kuvuka. Kwa hiyo yani akiwaza ilikuwa tu mwishoni anaishia kubaki, kwa sababu kwenda ikawa ni kazi kweli. Hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili, lile eneo alilolichagua lile lilikuwa ni eneo kubwa sana. Kwa hiyo pia kulilinda ilikuwa ni vigumu. Kwa maadui wote asilimia kubwa waliokuwa wanaivamia Israeli walikuwa wanaanzia hapa. Kwa hiyo walifikiri wanachagua malisho ya ng'ombe, kumbe walikuwa wanachagua uwanja wa vita. Ukisoma kitabu cha Waamuzi, asilimia kubwa ya vita za Waamuzi zilipiganiwa kwenye hili eneo la hizi kabila mbili na nusu. Watu wanaochagua kwa nini? Kwa vitu vinavyoonekana. Kwa walifikiri wanachagua sehemu nzuri kuliko wenzao, kumbe walikuwa wanachagua uwanja wa vita. Halafu ile eneo si lilikuwa lina shida gani? Kwa sababu hata Lutu alichagua eneo hili hili hapa hapa mashariki mwa Yordani. Naye akaja mwisho wa siku akaja naye akachukuliwa mateka hapo hapo akapelekwa Sodoma, baadaye akaja akapoteza kila kitu hapa hapa. Yaani ili eneo lilikuwa ni kama kaka fulani hivi mwenye hela afu kiroho chake hakieleweki, ila ana gari. Kwa dada ambaye anaangaliaga nje tu hapa hawezi kuchomoki hapa. Hadi baadaye akijikuta amechagua uwanja wa vita, sasa ndo akili zinakuwa zimekaa sana. Kwa hiyo ilikuwa ni eneo ambalo kama wewe uko mwilini litakuvutia kwa haraka. Kwa mtu ambaye ni mtu wa Mkristo anayekuwa ni Mkristo ambaye atakuwa hafanyi maamuzi kwa kuangalia vitu vya nje. Kwa hiyo walijikuta wamechagua uwanja wa vita. Lakini pia kitu cha pili, amini kitu kingine cha muhimu, hili eneo pia lilikuwa halina vizuizi. Kwa mfano halina mipaka, halina milima. Milima ilikuwepo kwa Efraimu huko. Kwa asilimia kubwa ya watu waliokuwa wanapita hapa, ile misafara ile ya biashara ilikuwa inapitia hapa. Watu ambao walikuwa wanapigana vita, wale wanaotembea barabarani, wale wanaopigana walikuwa wanapita hapa. Kwa hiyo wakachagua eneo ambalo lilikuwa lina purukushani nyingi sana. Lakini cha mwisho, ulipofika kipindi cha kuchukuliwa utumwa, unakumbuka utumwa ule wa Ashuru ule ambao zilichukuliwa zile kabila 10, ile Israeli ya kaskazini ya Samaria ile. Sasa ilipofika kuja kufika kipindi, yani kama hivi vitu ninavyosema uvielewi, maana yake unahitaji kukua kiroho. Kama inabidi nikuelezee kwamba Israeli zilikuwa mbili, alafu moja ilikuwa ni kusini, nyingine ni kaskazini, alafu wewe uko chuo kikuu na umekulia kanisani. Biblia unayo, Kiingereza unajua. Lakini leo tunaanza kukua kiroho. Sasa hawa zile kabila 10 zile za Israeli, zile za Samaria zile, kwa kina Yeroboamu kule, wale walichukuliwa mateka na hawakuwahi kurudi. Ndio maana kithiolojia wanaitwa 10 lost tribes. Sasa wale ndo hawa, hizi kabila mbili na nusu walikuwa sehemu ya wale. Achana na Yuda ambao walikuja kuchukuliwa na Babeli hapo wakarudi miaka 70. Zile kabila 10 zingine sasa. Wale 10 wale wengine wale, ilipofika kipindi cha kuchukuliwa mateka, unajua ni kina nani walichukuliwa mapema? Alivyokuja mfalme wa Ashuru kuwachukua Israeli mateka, alianza na hizi kabila mbili na nusu. Aliwachukua miaka 10 kabla ya wenzao. Hebu fikiria kukaa utumwani miaka 10 kabla wenzako hawajaja. Kwa nini aliwachukua wa kwanza? They were low hanging fruits. Walikuwa wako hapo, yani wako karibu hapo yani. Ni sana mtu anatembea na hela ambazo zimetokeza hapa nje, alafu anapita wapi? Tandale. Kazi nyepesi kabisa. Kwa Mkristo ambaye hakui atajikuta quality ya maamuzi anayoyafanya mara zote yanampeleka kwenye changamoto, kwa sababu anaamua kwa vitu vinavyoonekana. Lakini Mkristo anayekuwa na Mkristo ambaye Mungu anamkusudia, Mungu anamkusudia mtu ambaye atakuwa ili aweze kufanya maamuzi ambayo yako spirit inspired. Sasa muda wangu umeenda, umeisha actually. Kwa hiyo naomba mniruhusu niishie hapo, lakini hiyo ni sehemu ndogo sana ya kile ambacho kipo kwenye hiki kitabu, na naamini kwamba kitakusaidia na kitakuwezesha